Naam, hii ndiyo laana yetu vijana, karne ya 21. Je, unakumbuka kipindi ulipokuwa ukitoka kijijini kwenu, baba yako akikusindikiza kwa maneno ya ukari, "Utukumbuke, utukumbuke"? Nakumbuka mama yako alikuwa ameshika furushi la nguo zako, lakini pia alikusihi kwa maneno ya huzuni kwamba mwanangu, uendapo mjini mheshimu kila mmoja, mkubwa na mdogo pia. Lakini kwako ilikuwa ni changamoto. Ulipofika ulimwengu wa smartphone, kila kitu kilipotea. Tazama, umekuwa ni mlevi, kutwa kushinda kwenye mikeka, unabeti bila kupata faida yoyote, na hili limekuwa ni changamoto. Umewasahau wazazi wako, umewasahau wazazi wako kwamba ndiyo njia. Leo hii wanakumbuka siku walipokuaga, maneno gani walikueleza, na wewe bado unahangaika. Hauwezi kutoboa tena, huwezi. Ndiyo maana kila unalolishika unazidi kuteteleka, hauna jinsi ya kufanya. Kila unaloliwaza huna pa kushika. Mtaji wako kila unapoukuza unazidi teteleka, huna jinsi na huna jinsi tena. Na hii ndiyo laana yetu vijana, karne ya 21. Hii ndiyo laana zetu vijana. Lakini kumbuka, baba yako na mama yako wakingalipo, ukirejea mambo yote yanaweza yakawa sawa. Nikusihi kijana, kwa kuwa baba na mama ndiyo nguzo ya dunia hii, na vitabu vya dini vinaeleza mheshimu baba na mama yako upate kuwa na maisha mazuri duniani. Funga zawadi uwapelekee. Mama mpelekee kitenge, baba mpelekee suruali ili waweze kufurahika. Lakini usisahau, ukifika nyumbani kwenu, furaha na msamaha ndiyo itakuwa nguzo yako. Nasi huku mjini tutafurahia radhi ulioenda kuwaomba wazazi wako. Karibu. Ukimaliza zoezi hilo, rudi tena mjini tuangaike, kwa sababu ndiyo nguzo yetu na ndiyo ndoto zetu. Baliana nimepita, mengi ninawaelezea. Karibu.